Ya miaka 90, Jubilei ya miaka 90. Bado Mhashamu Baba Askofu hajasikia kabisa. Jubilei ya miaka 90 ya Parokia Nandembo. Na kiukweli mimi nilivyokuwa tunaendelea hapa na misa takatifu tayari nimeshaona. Kwa hiyo yule ambaye hajaona hana macho, lakini mwenye macho ameshaona kazi kubwa ambayo inafanyika hapa Nandembo. Hongereni sana. Kristo Mheshimiwa Baba Askofu wetu wa Jimbo Katoliki Tunduru Masasi pamoja na naibu askofu na mapadre, watawa, walei, waamini wote, kwa niaba ya serikali tunapenda kuwashukuru sana wana Nandembo kwa kuweza kutujulisha kwamba leo palikuwa pana tukio muhimu sana, na sisi basi tukatenga muda ili kama ilivyo kawaida yetu tuweze kushirikiana. Sisi kama viongozi wenye dhamana ya kuwatumikia wananchi tunakuwa tunapata faraja kubwa tunapopewa mialiko ya kuhudhuria katika matendo makuu kama tendo hili muhimu ambalo limefanyika hapa Nandembo leo. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa ajili ya mwaliko huo, lakini pia tuendelee kuwapongeza sana kwa yale ambayo mmeweza kufanya kwa miaka 90. Hongereni sana tena. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, kwa niaba ya serikali sisi tunapenda kuendelea kuwahakikishia waamini wote, walei wote, watawa, mapadre pamoja na wewe mwenyewe kwamba mtaendelea kupata ushirikiano mkubwa kabisa kutoka serikalini kwa ajili ya mambo yote muhimu ambayo mnaona ni mambo mema na yanaweza kuleta ustawi mkubwa kama ambavyo imekuwa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tukitoa kipaumbele kikubwa kuhakikisha tuendelea kusaidiana ili kufikisha huduma mbalimbali kwa wananchi. Sisi hatuwezi kufikisha huduma za kiroho lakini nyinyi mnaweza kufikisha huduma za kiroho, na katika ile eneo mnatusaidia sana kuweza kuitengeneza jamii yetu iweze kutangamana na kwenda mbele. Jamii zinakuwa zina migawanyiko mingi, lakini kwa sababu nyinyi mpo kila siku mnatusaidia kuhakikisha kila mwanajamii anatimiza wajibu wake. Kwa hiyo nitaka kutoa hiyo commitment kwamba sisi upande wetu tutaendelea pia kutimiza wajibu wetu. Lakini jambo la pili ni mambo machache ambayo nimejifunza katika jubilei ya miaka 90. La kwanza ambalo nimejifunza, Mhashamu Baba Askofu, nimejifunza kwamba kumbe tuna historia kubwa sana ambazo tumezikalia, na nina mashaka kama historia hizi zimeandikwa vizuri kabisa na kwamba tunaweza tukapata kopi sisi na vizazi vyetu. Sasa mambo muhimu na makubwa yalikuwa yanazungumzwa hapa leo, na mambo haya tusije tukayachukulia kirahisi, ni mambo makubwa. Miaka 90 iliyopita parokia imeanzishwa, lakini kabla ya hapo tunaona wamisionari wamekuja, wamepita katika hili eneo, wanakwenda Ndanda na wanatoka Ndanda wanakwenda Peramiho na ukanda wa Songea, na wanasimama hapa, na baadaye wameanzisha parokia muhimu sana, na hii parokia imeshakuwa na historia kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi tukakwepa kuyaweka haya vizuri. Ningetamani siku moja Baba Askofu Mshamu, wakati wewe ukiwa askofu hapa, na tunajua Mwenyezi Mungu atakupatia umri mrefu pia, basi tuwe na kitabu maalum kabisa cha chimbuko la umisionari jimbo la Tunduru Masasi. Sasa tuanzie kule, parokia ya kwanza ilikuwa ipi, ilianzaje, maabate walikuwa kina nani, walifanya nini? Nimeona pana masista wanatajwa hapa, kuna watu muhimu wengine wamezikwa kule Lukuledi na kadhalika. Nidhani kuna historia kubwa sana ambayo inapaswa iandikwe na itengenezewe kabisa kitabu kizuri cha Kiswahili na kitabu kizuri cha Kiingereza. Tupate shuhuda mbalimbali mule za mapadre na maaskofu ambao wamepita. Sikuwa nafahamu kama jimbo hili kabla lilikuwa jimbo la Nachingwea, ndio nimejua leo hapa. Sasa na mimi ni mtafiti, nashindwa kuelewa nimeshindaje kujua hicho kitu mpaka nimekuja kukijua hapa kwenye Jubilei. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe kuna mambo mengi mababa zetu mmetuficha. Sasa naomba haya mambo hebu myakunjue ili hawa watoto waweze kushare. Na huwa tunaenda tuna siku hizi tukienda katika misa na makanisa yetu tunanunua vitabu mbalimbali vinatufundisha mambo mbalimbali, vingine vinatoka nje tunaletewa. Tuwe na kitabu chetu cha hii kumbukumbu muhimu sana ya jimbo la Tunduru Masasi. Lilianzaje? Kumbe kuna wakati lilikuwa mpaka sehemu ya Nachingwea, kumbe pana parokia muhimu kama hizi zilianza, na watu gani walihudumu na walifanya nini, huduma gani zilikuwepo, changamoto zipi walikabiliana nazo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba nilikuwa nataka nishauri kwamba hili tungeweza kulidocument na tukaweza kulipatia kipaumbele. Na kwa sababu mimi nimelisema hapa, nitamsumbua sana katibu wako, kwa sababu najua Mhashamu Baba Askofu wewe sio itifaki yangu, lakini wale wa itifaki yangu na najua sisi kwenye upande wa serikali Mhashamu Baba Askofu itifaki yake ni mkuu wa mkoa, wala sio mimi. Lakini mimi saizi yangu nawajua. Kwa hiyo mimi nitakabana na hawa hawa wa kwangu kwamba kale kawazo nilikokatoa tunaanza lini kukatekeleza. Hata mimi nikiwa sehemu ya haka kajopo kwa kufanya utafiti, kama Mwenyezi Mungu amesaidia bado niko hapa Tunduru miezi michache ama labda kamwaka kajako, tuanze hiyo project tutengeneze hicho kitabu. Mimi ni mtu anayependa vitabu na kufanya utafiti. Kristo. Lakini la mwisho ambalo nimejifunza na ndio lilikuwa neno langu la mwisho, ukisikia hii historia ya wamisionari wamekuja hapa kwetu, wameanzisha polepole kigango na baadaye mpaka wameanzisha parokia, na baadaye tumezaa parokia nyingi sana na zitaendelea kuongezeka na tuna vigango vingi pia. Hiyo inafundisha nini? Inatufundisha kwamba katika maisha yetu sisi wanadamu tunakutana na changamoto nyingi sana. Nikiliangalia hili kanisa hapa, ninawaza maparoko waliofanya kazi hapa mwaka 60 wali operate namna gani, walikuwa wanasafiri vipi? Maana mpaka miaka 2000 bado tulikuwa hata hatuna lami, ilikuwa ni wiki kwenda Songea, ilikuwa sijui ni siku ngapi wakitaka kwenda Masasi labda kukutana na wenzao. Kuna historia kubwa sana ambayo mwanadamu anapitia, na ndio maana ukisikia watu wenye miaka 90 ama 80 ama 70 wamepitia mambo mengi sana. Lakini Mhashamu Baba Askofu umetukumbusha hapa kubaki kwenye malengo katika jambo la msingi na jema ambalo tunalifanya. Nadhani wamisionari walibaki katika malengo. Ndio maana leo mnaweza mkaona ukienda pale Peramiho, hospitali kubwa zaidi inayoaminika kwenye ukanda ni Peramiho, na chimbuko lake ni wamisionari. Unaenda Ndanda, ziko hospitali nyingi. Ukienda kule kanda ya Ziwa ambako pana ni eneo lenye wananchi wengi zaidi katika nchi, wale wote wanategemea hospitali ya Bugando.
na yenyewe nayo historia yake wa misionari. Kwa hiyo ndugu waamini, tuendelee kujifunza. Wakati wa misionari wanaondoka, wamefanya kazi kubwa ya kueneza imani, lakini wametuachia maaskofu na mapadre. Sisi tuna kazi kubwa ya kuendelea kuwatunza maaskofu wetu pamoja na mapadre wetu. Na Mwashamu Baba Askofu hapa alitukumbusha, na mimi niwakumbushe, mmesema mnaweza mkapewa mpaka padre watatu, na mimi nasema na DC naye amie hapa, naye mje mumtunze hapa. Kwa hiyo muwe makini sana, isije kawa tu mnasema mnaweza, alafu mkivuna korosho zenu ukipata milioni zako 4, actually milioni 2 ni ya kupika ubwabwa na kualika marafiki na kufanya ngoma. Alafu ukisogea hapa kwenye mimbari una chenji 1000, unapata 500 500, unazidondosha. Actually Mungu anakuona. Mungu anakuona. Sababu hawa mpaka waweze kutulia na kufanya kazi ya Mungu wanahitaji tuwatunze. Kwa hiyo niwaombe sana muwe watu wa kuendelea kujitolea, na sio mpaka wakati wa mapaji, wakati wa kutoa vipaji kanisani. Hapana. Wewe unaweza kuwa umevuna mpunga wako vizuri, sio mpaka usubirie mapaji ama jumuiya. Ukiwiwa una gunia lako moja, beba, leta parokiani, ni sadaka ile ile. Mapadre hawa sio wafanyabiashara, wote mnawaona hapa, hao sio wafanyabiashara hapa. Yaani ni watu ambao wametoa maisha yao, wamesacrifice maisha yao, hawana familia hawa, familia yao ni Yesu, hawana mtu mwingine, labda familia yao ni nyinyi. Hata ndugu zao walishawakana. Nimeona Father Tesha kama sikosei hapa, anatokea Moshi, huyu ashawakana ndugu zake kabisa. Simu ambayo ni kipaumbele kwake, akiona simu ya mwenyekiti wa jumuiya, si akiona simu ya mjomba wake, ama anaogopa. Ndio maisha ambayo wameshaingia na wameshakaa kwenye hayo maisha. Kwa hiyo tuendelee kujitolea kwa kile kidogo tunachopata. Mmepata mavuno, gawa, leta, alafu ndio mnapata baraka. Wengi wenu ama wengi wetu huwa hatufanikiwi haraka kwa sababu tuna mikono ya wapi? Hatutoi. Nataka kuambia kama hautoi hauwezi kufanikiwa kwenye maisha yako hata siku hii. Kama hautoi, ama wewe una 20,000 hapa, umepanga kwamba 15,000 utaenda kunywa bia, 5,000 unaleta hapa, Mungu anakuona. Huwezi kufanikiwa, huwezi kabisa kufanikiwa. Wewe nataka kuwakumbusha kwamba siri kubwa ya mafanikio kuwa mtoaji. Jirani yako pale umeona hawaeleweki eleweki, wanashindia uji, wewe una madebe ya unga ndani, peleka. Msimu ujao wa kilimo Mungu atakupa magunia na magunia mpaka utabarikiwa, mpaka utashangaa. Wengi wetu hatujui siri ya kutoa. Kristo. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwakumbushe, msitoe tu hapa ahadi kwamba mtatunza maparoko wawili ama mapadre wawili watatu, na mmesema mtatunza na DC na kadhalika, lakini wakumbusha kwamba tuwe na moyo wa kufanya nini? Wa kutoa. Parokia imefikisha miaka 90, ili iende mbele miaka mingine 90, tuongeze uwezo wetu wa kutoa. Kristo. Sasa Mwashamu Baba Askofu, nilikuwa nimekaa pale na kakaangu Ndunguru. Nilikuwa nasikia ubwabwa unanukia. Sikuwa najua kama yeye ndiyo mwenyekiti wa hii shughuli. Kwa hiyo kakaangu Ndunguru, nakushukuru sana, na Mwashamu Baba Askofu na viongozi wote wa kanisa, walei, watawa na mapadre pamoja na waamini, nawashukuru. Lakini najua Ndunguru ulisahau kutambua uwepo wa hawa watoto Utoto Mtakatifu. Msimame mpunge mkono. Simama. Simama, punga mkono, tuwapigie makofi. Wamefanya kazi nzuri sana. Kristo, asante sana.